Ajali iliyohusisha mabasi mawili ya wanafunzi imesababisha kifo cha mtu mmoja na kujeruhi wanafunzi 9 wa shule ya msingi Nyamuge na Kivulini za Mwanza mapema leo alfajiri. Mabasi hayo mawili ya wanafunzi yaligongana uso kwa uso baada ya basi moja kuhama kutoka upande mmoja kwenda mwingine, ambapo wakagongana baada ya dereva kushindwa kulimudu basi. Innocent Alois ana maelezo zaidi.
Ni kazi ya kunasua majeruhi kwenye eneo la Nyamuongolo, barabara kuu iendayo mikoa ya Simiyu na Mara. Hii ni kufuatia ajali iliyohusisha mabasi madogo mawili ya shule za Nyamuge na Kivulini za jijini hapa yaliyogongana wakati akiwapitia wanafunzi tayari kuwapeleka shuleni.
Mimi nilikuwa naenda jobu ile kufika hapa ndo nikakuta tayari zimeshagongana. Sasa ukuta watoto wameshalazwa chini pale, ndo ikabidi tuanze kuwahudumia, kuwatoa kuwapeleka kwenye gari nyingine ili wapeleke hospitali.
Dereva wa basi la Nyamuge Albert Joram ndiye aliyekumbwa na mauti, huku anayedhaniwa kuwa ni kondakta sambamba na wanafunzi 8 wakijeruhiwa na kukimbizwa hospitali.
Katika ajali hii ilisababisha kufariki kwa Albert Muga Joram ambaye kuwa ni dereva wa hiyo gari ya shule ya msingi ya Nyamuge, lakini vivyo ilisababisha majeruhi ya watu ya wanafunzi 8 na dereva wa gari ya Kivulini Primary School, lakini na kondakta mmoja.
Majeruhi wawili akiwepo mwanafunzi Devota Ben na Kulwa Mayala, dereva wa gari la shule ya Kivulini, wanaendelea na matibabu kwenye hospitali ya Rufaa Bugando.
Dereva mmoja ambaye tumempokea ana majeraha mguuni, mguu wa kulia ndo ameumia na tunahisi kwamba mguu umevunjika. Mtoto wa kike amevunjika miguu yote miwili. Kwa kumwangalia, bado tunahitaji kuthibitisha kwa njia ya x-ray ili tuweze kuwa na uhakika zaidi.
Wakati majeruhi wengine waliokimbizwa kwenye kituo cha afya Buzuruga na hospitali ya Rufaa Sekou Toure wakitibiwa na kurejeshwa makwao, jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi ili kujua chanzo cha ajali hiyo.
Sasa hivi tunachokifanya kufanya uchunguzi wa kina kujua sababu haswa iliyopelekea ajali hii. Ingawa katika ufuatiliaji wa awali imeonekana kwamba hii gari ambayo ilikuwa inaendeshwa na Kulwa Charles Wayara, dereva wa gari ya Kivulini Primary School, iliacha saiti yake na kwenda kwenye saiti ya gari ya saiti ya upande wa kulia kwa gari zingine ambazo zinakuja.
Mwili wa marehemu Albert Joram umehifadhiwa kwenye hospitali ya Rufaa Bugando na imeelezwa kuwa hii ni ajali ya kwanza kutokea ikihusisha magari ya kubeba wanafunzi mkoani hapa. Innocent Alois, Azam News, Mwanza.